Hello, hi guys, ni aje? Jamani, Jumapili si mnajua huwa hatufungui. Kwa hiyo kama unatutafuta siku ya Jumapili, unatupigia simu au unatutumia message, unaona kimya, ujue kabisa kwamba hatupo wazi. Jumapili ni siku ambayo tunakuaga off, isipokuwa Jumapili moja tu tukifanya workshop huwa tunakuja kwa ajili ya ku clear message zenu pamoja na miss call zenu. Kwa hiyo kama leo ulikuwa unatutafuta, tuandikie message, kesho tutakutafuta, tutakurudia na kukwambia taratibu zetu kama unahitaji kujiunga na sisi, aidha ni dada unatafuta kazi au ni bosi unatafuta mfanyakazi. Kesho tutakurudia tutakapokuta ujumbe wako kwa ajili ya kuelekeza taratibu zetu za kujiunga na sisi, za kufanya huduma na sisi. Okay? Lakini pia Jumamosi hii inayokuja tutakuwa na ile workshop yetu pendwa kabisa ambayo imekuwa ni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mabosi na wadada kwa ajili ya kuendelea kujenga thamani. Na nafikiri mnaofuatilia hizi workshop mnaziona, mnaona namna ambavyo tunafanya, tunaongeza thamani kwenye sekta ya kazi za nyumbani kwa ajili ya kuwatrain hawa wadada ambao wanakuja kutoa huduma waweze kuongeza tija, waweze kuongeza thamani. Na tunajua kabisa wadada mnataka hela, lakini ili upate hela lazima uongeze thamani, huwezi kupata hela hivi hivi. Kwa hiyo ni workshop ambazo kwa kweli naona zinaendelea kuleta thamani kwenye jamii, na kwa ajili hiyo tunaona kuna haja pia ya kuendelea kufanya training online. Najua sio watu wote wanaweza kuhudhuria, lakini hizi za online sasa zitakuwa ni kwa wale ambao wako tayari kuwekeza kwa ajili ya muda wao na pesa kwa ajili ya kuweza kuendelea kujifunza zaidi, kupata haya mafunzo ya kuwasaidia kuboresha. Kama ni bosi, uweze kupata dada ambaye utamwacha kwa amani nyumbani kwako, kumwachia watoto wako, dada ambaye amepitia mafunzo, ambaye anajitambua, anajielewa, ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini kama ni dada, wewe unatafuta hela my friend, wewe unachotafuta ni pesa. Lakini wengi nimeshuhudia, mnakuja hapa mnatafuta hela, hamko tayari kuwekeza, hamko tayari kujifunza, hamko tayari kutoa thamani ile inayohitajika. Ndugu yangu, pesa ni thamani unayotoa. Hela sio kwenda tu nyumbani kwa mtu na kukaa tu na kushinda na watoto wake wasilie, saa nyingine hata wakilia hujali. Akirudi bosi wake ndio una act kama vile ulikuwa ni dada mzuri, umekaa na mtoto wake kwa kumjali. No, Mungu hawezi kukubariki. Kwa hiyo kupitia hizi training zetu, hizi workshop tunazofanya ni kukusaidia wewe ubadilishe fikra na mtazamo, ujikite kweli kwenye kutoa thamani, kuzalisha thamani. Unapokuwa ni nyumbani kwa mtu, usiwe tu ni dada wa kufagia, kudeki, kuosha vyombo, sijui kufuta nini. No, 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 no. Uwe ni yule dada ambaye ni house manager, full house manager ambaye yani una value na thamani. Hapo ndipo utakapo attract pesa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kukusaidia wewe uweze kutransform au uweze kubadilika kutoka kuwa dada wa kawaida na kuwa dada unayelipwa zaidi. So mimi nawakaribisha kwenye hizi workshop ambazo tunafanya, lakini najua kwa sababu kuna wengi wanashindwa kufika, tunafanya pia online. Karibuni kwenye, tunaweza kufanya kupitia Zoom, ukajifunza vizuri kabisa na ukatransform mindset yako, ukaweza kubadilika na ukawa dada unayeongeza thamani. Okay? Na ukaanza kulipwa vizuri, kwa sababu mwisho wa siku ili uweze kuona tija ya hizo workshop ni kwamba unataka si ulipwe zaidi, eh? Yeah. Kwa hiyo ukiingia kwenye hizi workshop, ukiingia kwenye hizi training, mimi nakuhakikishia kabisa hautalipwa kawaida. Lakini ukiendelea kubaki dada wa kawaida utalipwa kawaida. Sawa ndugu zanguni? Haya. Sasa kuna wale ambao mnanifananisha na bibi zenu huko, mnikome. Oh, we ushakuwa mtu mzima. Hey, kama bibi, mbona bibi zetu hawakufanya hivyo? Bibi yako aliishi mwaka 47, mimi naishi mwaka 2026. Kuna vitu vingi sana hatufanani na bibi yako. Kila mtu ana DNA yake, kila mtu amezaliwa kwa wakati wake, kila mtu ana alama yake. Okay? Nina mambo mengi sana nayafanya ambayo bibi zenu hawakufanya. Kwa hiyo lisiwe tu hilo moja, kwa sababu nina staili yangu ya mavazi, kuna namna yangu napenda kuishi, basi unataka unifananishe na bibi yako. Please, hapana. Bibi yako ni bibi yako, mimi ni mimi. Mimi nitakuwa bibi wa kivyangu na bibi yako atakuwa bibi wa kivyake. Sawa jamani? Kwa hiyo please nisione. Na nyinyi wenyewe kama mtaki kuzeeka, mfe basi. Mkifika miaka 20 si mfe. Si hamtaki, mkunyweni sumu mfe. Ili nini? Msizeeke, msifike miaka 45. Au tukishafika miaka 45 nyinyi ndio mnaumia sana. Basi kufeni nyie, sisi tunataka kuishi. Mimi nikifika miaka 80, 90 bado nitakuwa naendelea hivi hivi, hot hot bibi, yani nitakuwa hot bibi. Sasa hivi ni hot mama. Unakuwa hot dada, baadaye hot mama, baadaye unakuwa hot bibi. Kwa hiyo mnikome, kama bibi zenu walikuwa wamevaa madera yao, sijui wamekaaje, sijui wamefanyaje, wamejifunika, wamefanyaje, ni bibi zenu. Mimi Nitaendelea kuwa hot mama, hot bibi. Ehe, mambo ni moto, mambo ni fire. Utaki kufa kufa, kwa nini unaumia na maisha ya mtu mwingine? We kama hutaki kufurahia maisha, tunaishi mara moja ndugu yangu, na tumepewa maisha tuishi. Sasa wewe hutaki kuishi, kufa. Usiniingize mimi humo kabisa, yaani usiniweke kwenye hilo kundi. Mabibi waliojikatia tamaa kisa umri, usiniweke kwenye hilo kundi. Mimi umri ni baraka na namshukuru Mungu kwa umri, na nitaendelea kuenjoy na kufurahia kwa staili yangu, sio kwa staili ya bibi yako wala staili unayoitaka wewe. Komeni kabisa.